Oh, mashallah. Naona jengo la msikiti lishakamilika bwana. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, najua baadhi yenu watakuwa wakisema kwa Abu Shuraim, msikiti umeujenga kwa haraka haraka. Si mimi, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hii ni kazi yenu nyinyi. Asalamu alaykum. Alhamdulillah. Tushukuru. Hali zenu? Mambo sawa? Sawa. Tufai wanawake pana mikono na ume. Maji matamu.
Testi mwenyewe.
Mashaallah.
Zote fadhila za Allah.
Hadha min fadli
Rabbi.
Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama unavyoona hapa tumerudi tena katika eneo hili la Roka leo tukiwa ni tarehe 19 Jumatatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona tumerudi tena katika eneo hili la Roka na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua msikiti wetu. Kama unavyoona, alhamdulillah, msikiti umefika mbali, na pia tumefika hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa au mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa ndugu yetu kutoka nje ya nchi hii ya Kenya ambaye hataki kutajwa jina lake. Alhamdulillah, maji yako tayari, maji yanatoka na ni matamu, na maji kama haya yatakuwa yakitumika kwa minajili ya kuendeleza jengo la msikiti, lakini pia maji haya haya yatakuwa yakitumika kwa minajili ya jamii inayoishi katika eneo kama hili. Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu kutoka nje huyo ambaye hataki kutoa jina lake. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atukutanishe sisi na wewe tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus al-A'la. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi twasema twashukuru kwa ufadhili huu wa kisima, na leo twafurahi kwamba tumefunguliwa kisima chetu, tuko huru sasa. Hata wana kijiji pia wanafurahika kwa sababu sasa maji tunayapata kwa urahisi na maji yenyewe yatapatikana pia ni mazuri.
Usipige sasa, hakuna maji, usipige.
Kwa ufupi tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishe kumpa ambapo mapungukiwa yule ambaye ametusaidia, na azidi kumpa imani ya kusaidia na wengine na wengine, na sisi pia Mwenyezi Mungu atufungulie tuweze pia kusaidia na wenzetu wasiojiweza. Kwa ufupi tunasema alhamdulillah, Mungu ambariki.
Na vipi kitandawili cha yale maji hamujaweza kukitatua? Manake naona kila mvua ikinyesha maji yazidi kuwa mengi, na mnaambia bado mpaka sasa maji ni ya chumvi.
Yale maji kwa ufupi sidhani kama yanawezekana, kwa sababu kabla hatujazaliwa tangu wazee wetu wanasema yale maji ya chumvi, na mpaka sasa ya chumvi, na kwa ufupi ya chumvi hayatumiki kwa sababu yako chumvi zaidi.
Maji ni ya mvua, yakishuka juu ni mvua, yakifika hapa yanageuka yanakuwa chumvi. Ajabu ni kuwa alhamdulillah kisima hiki ambacho kimechimbwa karibu na eneo hili, alhamdulillah maji yake ni matamu. Hii ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Salamu alaikum. Twashukuru kwa kutuchimbia kisima katika eneo letu borehole. Twashukuru tumepata maji mazuri, wakaji wa huku watapata kutumia. Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi ya hapo, mzidi kutuletea mazuri zaidi ya haya.
Na hivi sasa tutakwenda kwa msikiti tuangalie ujenzi umefika wapi na vipi ujenzi unavyoendelea. Kama unavyoona alhamdulillah, jengo la msikiti limefika mbali, na leo insha Allah mafundi watakuwa katika kushughulika masala ya rufi. Leo insha Allah kama alivyosema fundi, watakuwa katika upande wa rufi, waangalie namna gani wataweza kuweka sakafu juu ya msikiti huo alhamdulillah. Na alhamdulillah leo nimekuja na amana kutoka kwa mandugu zetu mbalimbali, mmojawapo akiwa ni mama yetu wa kutoka Chuda ambaye aliniita nikaenda mpaka nyumbani kwake na akanipatia shilingi 60,000 na akanambia nizifikishe hapa na tuziingize katika jengo la msikiti kama huu. Na pia kuna mama yetu mwingine naye alinitumia shilingi 20,000 na mwingine akanitumia shilingi 25,000. Na pia kuna ndugu yetu mwingine ambaye hataki kutaja jina lake akatuma 20,000 na mwingine akatuma 50,000 na mwingine akatuma 50,000. Zote kwa jumla zitakuwa ni shilingi 225,000. Hizo shilingi 225,000 inshallah zitaweza kulisongeza jengo kama hili la msikiti, na nina imani patakapo kusalia patakuwa si pakubwa, ingawa hatusemi kuwa jengo litakuwa limekamilika, lakini tutakuwa tumefika kileleni. Na hapo tutawahitaji ndugu zangu watazamaji wapendwa, tufanye bidii zaidi, kwa sababu mara nyingi ikifika kwenye finishing watu ndio hurudi nyuma, huona kama kwamba msikiti ushakamilika, madrasa ishakamilika, basi watu wengi huwa wanabwaga silaha, bimaana huwa wanarudi nyuma. Kwa hivyo tutaendelea kuambia tuendeleeni kuchangisha, ili tukirudi kwa mara nyingine, ili tuweze kukamilisha, tuweze mpaka masala ya carpet na masala ya system sound, masala ya yote, misahafu, kila kitu kimekamilika, tuweze kuja kufungua msikiti wetu kwa furaha inshallah. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao waliweza kushirikiana na sisi katika ujenzi huu wa msikiti na katika khairati zote zile ambazo tunazozifanya. Na ieleweke hapa, mara kwa mara mimi huwa nikiwaambia kwamba khairati zote hizi ambazo unaziona si mimi ninazozifanya, si Abu Shuraim. Hili mimi huwa nikilizungumzia sana, ili wale wanaonipigia simu mara kwa mara kutaka mimi yani nitoe za mfukoni ili niwajenge msikiti, nitoe za mfukoni niwajenge madrasa, nitoe za mfukoni niwajenge kisima. Napenda muelewe kwamba si mimi ndiye ninayetoa pesa yani kufanya khairati kama hizi. Kweli nia niko nayo, itafika hiyo wakati, na imani Mwenyezi Mungu anipe umri tawil na Mwenyezi Mungu anitimizie ile nia yangu. Mara kwa mara namuomba kwa ifike wakati watu wakija wataka kujenga msikiti, niwaambie hakuna wasiwasi, haina haja ya kuingia kwa mtandao wala kuingia wapi. Pale pale nikishapiga salamu kwenye kibla pale mandri pale, navuta kitabu cha cheki naandika, shika bwana, nataka milioni ngapi? Milioni 10. Wewe bwana shida yako ni madrasa milioni 20. Wewe hiyo itafika hiyo. Mimi nina imani itafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa dua ninazoziomba hiyo. Kama hapa nilipofikia, niliomba sana nifikie katika kuweza kulitekeleza hili ninalolifanya, na wanafunzi wangu ni mashahidi juu ya hili, na hili la kutoa mfukoni mwangu litafika inshallah, lakini bado sasa endeleeni kuniombea Mungu, hatujafika huko. Kila unachokiona kinachofanyika katika khairati ambazo mimi naangazia, nyinyi ndio sababu, wala si mimi ndiye ninayefanya. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo hii sola itawekwa juu ya msikiti baada ya kukamilika kule.
Aisola tutaweka juu. Hiyo hapa. Alafu tukishamaliza msikiti itabidi tutafute yake kwa sababu hasita nini.
Ni kama nilivyosema ndugu zangu watazamaji wapendwa, kwamba kwenye finishing ndo kuna mambo makubwa zaidi naweza kusema. Ni kama hivi sasa ile sola pale ile ni ya kisima, lakini itawekwa kwenye msikiti. Na je, msikiti sola yake itawekwa wapi? Kwa hivyo kutahitajika sola kwenye msikiti, kutahitajika makapet, kutahitajika mafeni, kutahitajika mambo mengi. Kwa hivyo tusirudi nyuma, tuendeleeni kuchangisha ili tuweze kulikamilisha jengo lote kwa jumla. Tukija hapa baada ya muda mchache tuone nuru imeenea, tukija mchana nuru imeenea, tukija usiku pia tuone kwa ng'aa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutaonana nyuma. Kwaherini.
Wewe Mudi, baadaye kidogo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.